Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ma ba'd. Naam, darsa nambari 39, kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema A'rabu albadiya, mabedui wa mashambani, kipande cha pili. Ama albadawiyat, ama wale wanawake wa mashambani, fahunna fil badiya, basi wao mashambani, aktharu adadan min arrijal, ni wenye idadi nyingi zaidi kuliko wanaume. Wabitabii, na kiasili, alyanu janiban wa araqu tibaa, ni wenye tabia laini zaidi. Alyan janiban wa araqu tibaan, hatfu lmaan. Walasna maa dhalik, na hawapo hivyo pamoja na hayo, duna rijal, kinyume na wanaume, nakhwatan, kujikweza, washahamatan, na kujitukuza, japo ni maneno ambayo maana zake zinakurubiana. Wa akhlaquhunna, na tabia zao, biljumlati, kwa ujumla, hamidatun, nzuri. Wa khairu ma yuzayinuhunna, na kilicho bora ambacho kinawapamba wao, izzatun nafs, ni utukufu wa nafsi, wa anafatul hamia, na nguvu ya kujizuia, nguvu ya kujihami, kujizuia. Anafa ina maana ya izza, wa kibru nafs, kwa anafatul hamia, na nguvu ya kujihami au ya kujizuia. Wa qiyamuhunna, na kusimamia kwao, maqama rijal, nafasi za wanaume, fi akthari al-a'mal, katika kazi nyingi. Watharu, na kulipiza kisasi, inda albadwi, kwa watu wa shamba, mashuhuru, ni jambo ambalo ni mashuhuri, jambo ambalo mashuhuri, min qabli alislam, kabla ya Uislam. Wala yazalu baqiyan, na wala haliyachukua ni lenye kubaki, hata alan, mpaka sasa, yani mpaka sasa hivi lipo. Wa kathiran, mara nyingi, ma yakunu sababu, ya vile ambavyo inakuwa sababu, fi shububi aladawa, fi shububi aladawa, katika kuwasha uadui, walharbi, na vita, baina qabilatin wa ukhra, kati ya kabila moja na lingine, ila isipokuwa annahu, hakika yake, yuawad, ufanywa badala, ani dam, kutokana na damu, bidia, kwa kutoa fidia, fi baadhi alahyan, katika baadhi ya nyakati. Wa min albadwi adadun laysa biqalilin, na miongoni mwa watu wa shamba kuna idadi nyingi tu, si chache. Yataatawna asalba, wanauendea asalba wanahaba, uporaji. Yataatawna, wanauendea asalba wanahaba, uporaji. Atfu lmaan hadhihi hataini alkalimatain. Wayughirun, na wanavamia, ala qawafil alhujjaj, misafara ya mahujaji, yaslubunaha, wanaipora, au yulzimuna arrakba, au wanaulazimisha msafara, bidafi fidia, kwa kutoa fidia, yaftaduna biha, wanatolea fidia kwayo, anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao. Kinyume na kama nataka msife, toeni fidia kwa ajili ya mali, nafsi zenu na mali zenu. Wa fi ghazawatihim, na katika vita zao, yastamiluna saifa, anatumia panga, warumha, na mkuki, wa aktharu i'timadihim ala rimah, na tegemezi lao kubwa zaidi, wa aktharu istimalihim wa aktharu i'timadihim ala rimah, na mara nyingi utegemeaji wao juu ya mikuki. Wa aktharu i'timadihim, na mara nyingi utegemeaji wao ala rimah, juu ya mikuki. Waqad shaa, na kwa hakika imeenea, waqad shaa, na kwa hakika imeenea, istimalu albunduqiyat, kuzitumia bunduki, indahum, kwao, fi hadhihi alazman, katika zama hizi. Ama alahkam, ama hukmu, mambo ya kuhukumiana yale, fil badia, shambani, huko mashambani, famaukulatun, basi ni zenye kuwakilishwa. Jambo limetokea jambo fulani, inabidi lihukumiwe kwa jambo hilo. Famaukulatun, basi ni lenye kuwakilishwa, ila shuyukh, kwa mashekhe wazee wale, wal umara, na maamiri. Wa hiya, nazo, tumathilu, zinafanana, mabadi alhukm alfitri, na vyanzo vya hukumu vya kimaumbile. Falquwatu liman ghalab, basi nguvu kwa mwenye kushinda.
Wa tatbauha atharwa, na linaifuatishia jambo hilo atharwa, maendeleo, ataqaddum, maendeleo. Walaisa lahum, na wana wao, qawaninu maktuba, kanuni zilizoandikwa, wa majalis maquda na vikao maquda vilivyofungamanishwa au na vikao vilivyofungiwa mikataba. Wa maa dhalika, na pamoja na hayo, yaqumu alurf, unasimama urf, yani yale mazoea, ahyanan, baadhi ya muda, maqama alqanuni nafidh, sehemu ya kanuni yenye kupita, kwamba sisi tumezoea hivi, mtu akifanya hivi inabidi afanye hivi, kwa wanahukumiana kimazoea. Fayarjiuna, wanarudi, bitaqadhi ilaihi, kwa kuhukumiana ilaihi, kwa jambo hilo la mazoea, kwamba tumezoea hivi basi tunafanya hivi. Wa in ikhtalafu, na ikiwa tofautiana, fi amrin, katika jambo ambalo ashkala alaihim, limatatiza juu yao, arafuhu ila alurafa, rafauhu, wanalipeleka ila alurafa, kwa watambuzi. Walarif indahum, na mtambuzi kwa wao, bimanzilati alqadhi, yupo katika nafasi ya qadhi. Yahkumu bima arafahu, anahukumu bima arafahu, kwa kile ambacho alichokifahamu, bil ikhtibar, kwa ikhtibar, kwa kutaini, kwa khibra, kwa kutaini. Hapo ikiwa hivi basi itakuwa hivi. Mimma jara, kwa vile ambavyo, mimma jara alayhi alarab, kwa vile ambavyo wamepita juu yake Waarabu, fi kulli zamanin, katika kila zama. Wa huwa, na yeye, yaqumu, anasimama, maqama alfaisal, sehemu ya Faisal ambayo ni jina la mtu, lakini maana ya neno Faisal ni alhakim au alqadhi, yule hakim, maana ya neno Faisal, au alfaruq au Faruq, ambao Faruq ni laqab ya Umar bin al-Khattab, na maana ya neno alfaruq ni yule ambaye anayetenganisha baina ya haki na batil. Fi alahdi alqadim, katika zama za zamani. Walahu bainahum, na yeye kati yao, baina yao, manzilatun kubra, nafasi kubwa, daraja kubwa. Amma lugha, faqad tatarraq, kwa hakika umeingia, ilaiha, ndani yake, alfasadu, ufisadi, wastaula alaiha, na umetawala au umetawalia ndani yake, alinhitat, uporomokaji. Walau anna alkalam fi alammati albadwi, na lau hakika ya maneno kwa watu wote wa mashambani, asahu minhu fi sairi albilad, ni sahihi zaidi kwa hao watu wa shamba, fi sairi albilad, katika miji mingine. Asahu minhu ni sahihi zaidi, minhu, kwa hao watu wa shamba, fi sairi albilad, katika miji mingine, allati, ambayo ghalabat fiha, imezidi ndani yake, allughatu alarabiyya, lugha ya Kiarabu. Fallafdhu adbat, basi tamko au matamshi ni yenye kudhibitika zaidi. Walkalamu naqiyun, na maneno yapo safi, min khaliti alalfadhi alajamiyya, kutokana na mchanganyiko wa matamshi ya Kiajemi.